Kanisa la Pentecost Elim, ndio hivyo ya kwamba kuna vitu nimekuwa nikimuomba Mungu na naona sasa vinaanza kutokea. Kwa hiyo kipekee namwambia Mungu asante.
Amina.
Mimi ni mchungaji ambao nimejaribu sana kutafuta wachungaji toka nje ya makanisa yetu, lakini asilimia kubwa ni wachungaji ambao wanakataa maono yangu. Kwa hivyo jamani, tuvunje ukuta wa Yeriko, tushare maono, tushare vitu, wanakataa. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu, ndugu yangu, rafiki yangu, ndugu Mpoma, kwamba sasa yeye amejaribu, yeye amethubutu kuvunja hiyo Yeriko, kuvunja hayo maukuta. Pigeni baba makofi jamani. Haleluya. Asante sana.
Amen.
Na huu ndio umungu.
Amina.
Huu ndio umungu na huu ndio uhai.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuona vema mimi mdogo sana ndio nije hapa.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Unajua nyinyi ni watu wakubwa. Yeye amesema hivi, kuna mahali mnaenda. Amesema kuna wakati akiitwa nchi za nje mtapanda ndege moja na yeye. Naomba na mimi usiniache.
Amen.
Kwenye hiyo sijui ndege gani, Ethiopia Airline, Sabena sijui nini, basi na mimi naomba mzee. Kwa sababu sasa ndio mchungaji wa kwanza na maneno ya kwanza ndio hayo. Na mimi nitakuwa hapo nyuma yenu.
Amina. Amen.
Hata kama nitakubebea begi huko Ulaya, haina shida. Twende wote tu. Amina. Lakini watu wako hapa, mimi nataka niwaambie kweli. Kuna watu mko hapa, kesho yenu tunaweza tusiwasogelee. Yaani kukuona kesho pamoja na uchungaji wangu